Mimi ni Fatuma Matulanga na hii ni TBCsafari. Tanzania inajivunia mambo mengi ya utalii, ukiwemo utalii wa urithi. Moja ya urithi huo ni Mji Mkongwe wenye vivutio mbalimbali ndani yake. Mji Mkongwe unapendeza ukiangalia majengo jinsi yalivyosanifiwa na watu wa miaka hiyo, ambapo mpaka hivi sasa wanatoka sehemu mbalimbali duniani watalii kuja Mji Mkongwe kufurahia mandhari ya mji huu, mitaa yake, jinsi nyumba zilivyosanifiwa, madirisha, milango ambayo inavutia sana. Mji Mkongwe una milango ya aina tatu. Kuna milango ya Kiswahili, milango ya Kiarabu na milango ya Kihindi, ukiwemo mlango huu hapa wa Kihindi ambao umetengenezwa mwaka 1907, ambapo mlango huu upo katika jengo hili la dhehebu la Ismailia. Hawa ni Wahindi wanatumia hili jengo kwa ajili ya ibada, lakini wameweza kutunza mlango huu. Kama unaona huu urembo unang'aa, hii ni shaba yenyewe, kwa hiyo unasafishwa, unapendezesha, unapendeza kiasi kwamba watembeza utalii hapa visiwani Zanzibar, moja ya milango ambayo huwaleta watalii kuja kutazama ama kufurahia ni mlango huu. Mimi ni Fatuma Matulanga na hii ni TBCsafari. Leo tunafanya utalii wa milango maarufu Zanzibar Door. Karibu ujionee mengi na ujifunze kuhusiana na milango ya Zanzibar.
Naongea lugha tatu. Naongea Kifaransa, Kitaliana na Kiingereza, na nyumbani Kiswahili. Kwa hiyo jumla nina lugha nne. Yes. Ila kama katika sekta yangu hii inayotembeza wageni sana, tunajishughulisha katika kueleza utamaduni. Kwa hiyo utamaduni upo umegawika katika sehemu nyingi. Kuna utamaduni wa heritage, na kusudia cultural heritage ya urithi. Ila sisi katika mji wetu huu tumefanikiwa kuwa na urithi huu wa milango. Hii milango ni urithi wetu, sasa hivi imekuwa ni mali yetu. Tuna proud sana kuona hii milango ambayo ipo enzi na enzi, miaka mingi iliyopita. Milango hii ni milango aina ya Kihindi ambayo kama tunavyoona iko na alama ya duara kule juu. Hii ni milango ya Kihindi iko na alama ya duara, lakini vile vile kuna alama ya nyoka,
Ragazzi, guardate questa porta qua, porta indiana. Quelli occhiali che vi ho detto, hai visto pavone, serpente e leone. Questa porta qua, porta indiana.
kuna mwewe na simba. Nyoka, mwewe na simba, ile inamaanisha utajiri na ufahari wa familia. Kwa hiyo inaposemekana miaka mingi iliyopita, hii ni miongoni mwa nyumba mashuhuri miongoni mwa familia vile za kiroyal, na kusudia za kifalme, relation moja au familia moja au mke mmoja anasemekana aliwahi kuishi katika hii nyumba, na ndio maana wameweka zile alama ya mwewe, nyoka na simba, inamaanisha utajiri.
Ok? Come detto prima, se si vede quelli lì, quegli animali vuol dire quelle famiglia reale. Ok, andiamo.
Kama tunavyojua jamani, mwewe anaruka ya, kwa hiyo familia ambayo wako juu ya. Sasa vile vile ni nyoka. Nyoka tunajua nguvu ya nyoka na nguvu ya simba na uhatari wake. Kwa hiyo inamaanisha ni utajiri wa watu walikuwa wakiishi katika hii nyumba.
Na kipindi hicho mlango ilikuwa ni fahari sana. Jinsi unapokuwa na mlango mzuri mkubwa, ndo jinsi na wewe hali yako ya uchumi na utajiri ndo jinsi ulivyo. Kwa hiyo kipindi hicho, kwa kumaanisha jinsi gani wewe uchumi wako uko vizuri katika familia, inamaanisha kwamba inabidi lazima umiliki mlango mkubwa na mzuri vile vile. Lakini mimi kwa uelewa wangu hii ni teak. Kwa sababu gani? Niliposoma mimi aina ya mbao na kutofautisha, kawaida teak inakuwa ina kama kiza. Teak inakuwa ina kama kiza fulani hivi, lakini ile mahogany au mninga, teak inakuwa ni msaji. Yeah. Mninga inakuwa ndo mahogany. Kwa hiyo mahogany inakuwa kama iko light, lakini hakuna tofauti kubwa. Kwa hiyo unapoona mahogany na teak, yeah, unaonyesha kama ni sawa, lakini haiko sawa. Kwa hiyo huu ni teak kwa sababu uko dark.
Kwa hivyo mimi kazi yangu kutembea na wazungu na kuwafahamisha milango history, kuwafahamisha mambo yote ya Zanzibar. Ndio maana Waarabu walipojenga milango waliweka kama ni kuwa wao ni walikuta kisiwa cha kitajiri. Kwa hivyo wao wakaidumisha ile utajiri uliokuweko, kwa sababu kulikuwa kuna biashara, wana trade, wanaingia na wanatoka, mambo ya nazi, mambo ya mafuta, mambo ya karafuu. Kwa hivyo hata zile nakshi za milango wakazi elaborate vile vile. Kwa hivyo kuna milango ya panel ya kike na ya kidume. Kwa hivyo sisi leo tutaona tofauti milango ambayo ilikuweko Stone Town na bado iko culture kutokana na imetunzwa kutokana na urithi wa zamani wa kale, isipokuwa tu watu wanajaribu kuirepair kama UNESCO wanairepair, wanajaribu kufanya matengenezo ili kuweka ile iwe bado inavutia, kwa sababu mininga, mivulo waliotumia ya asili imekuwa imepata kidogo miaka mingi, zaidi ya miaka 300 400. Kwa hivyo sasa hivi utakuta bado still exist, bado inaishi. Kwa hivyo wao wanairepair na wanaifanyia vizuri.
Hii ni njia ya kugonga mlango ama kubisha hodi, ambapo watu wa miaka ile walitumia ubunifu huu ili kuweza kugonga hodi na kumuita aliyepo ndani akufungulie. Na mlango huu ni wa Kiswahili jinsi ulivyotengenezwa na nakshi zake zilizowekwa ni kama ua limechanua, manake jua limechanua, jua linamaanisha furaha, amani. Mimea au maua yakichanua inaonyesha jua kwamba mwanga ni furaha. Na vile vile katika mlango huu kuna kitu kama hiki ambacho ilikuwa inatumika, ukikuta imewekwa hivi manake watu waliomo ndani hawapo na mlango umefungwa. Kwa hiyo unajua kwa sababu ndani hamna mtu, na ukikuta inaning'inia hivi wapo ndani na unaweza kugonga hodi na ukaingia ndani. Na nimegonga hodi lakini sijafunguliwa. Atakayefungua mlango huu mwenye nyumba nitamwambia nataka kununua hina. Ni moja ya urembo wa watu wa hapa Zanzibar. Mr. and Mr. Schmetz
From the Netherlands.
Wametoka Uholanzi, wamekuja hapa Zanzibar. Can you tell me about Stone Town?
What did you experience?
The experience is that the people are very nice and it's very calm and yeah, they're friendly and a lot of things to do, and you can snorkel over here, good restaurants, very nice hotels.
Food.
The food is very good.
Zanzibar cuisine, have you tested?
Yeah, I tried the octopus.
Wow.
Wow, and curries, the fried one and the soft curry.
The soup one or fried one? And you?
Both.
Two. The curries, of course, and what did chapati yesterday.
Chapati, wow.
Yes.
And what? Chapati you eat with something like a fish, with fish, fried one, or soup,
With fishes, fish and vegetables. No, it's fried one.
fried one.
Yeah, it was good.
Was it good? In one of the restaurants here in Stone Town?
Yeah. Yes, one of the.
Wow, cool. Okay, tell me about the Zanzibar dolls.
About the Zanzibar doors.
Doors.
Oh, they're very nice. And sometimes you see those big things, and somebody told us that it's for the elephants.
Yeah.
The former, they came in and then they hit the door and they go away.
Yeah, but that was in India.
Yeah,
Here in
That's in India, yeah.
correct.
Zanzibar, no, yeah.
It's not the same.
Here is like decorations.
Oh, it's decoration, but the decoration is very nice.
Yeah. It's very nice, yeah.
And also how they close the doors. And sometimes you see it at the bottom, how they close it, and yeah.
And this one at the top.
Yeah.
Yeah, and that's his year of birth, 1967.
No, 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 1965, that is the number of the house, not
Ah,
Yeah, but it's his birth.
the E. Oh!
yes, bird.
The year of birth.
Your birthday, your birth year.
Yeah, yeah.
Yeah.
Okay, nice
So,
Yeah.
meeting you.
nice.
No, no problem.
Thank you.
Will you come back to Stone Town?
Yes, at the end of the trip.
We're back in Stone Town.
Yeah.
Okay. Have you been to Serengeti or?
No,
No, we've arrived. What was it? Wednesday? And tomorrow we're going to Jambiani, and afterwards to Matembe and Paje, and come back to Stone Town, and then back to Dar es Salaam.
just enjoying Zanzibar.
Okay.
Yeah.
Now enjoying Zanzibar.
Yeah.
Yes,
Then other places.
maybe later.
Okay, thank you.
Thank you.
Thank you.
Bye-bye, Zanzibar.
Bye bye.
Cool, thank you.
Hi, I'm Kayla Griffith from Washington, D.C., living in Shinyanga, Tanzania, and I would love to watch TBCsafari.
Hello, naitwa Vanessa Mdee, Money on the track. Na unatizama TBCsafari. Mimi napenda utalii wa ndani. Wewe je?
Chuo cha ufundi cha Mikunguni hapa Zanzibar kilianza kabla ya mapinduzi ya Zanzibar, lakini hivi sasa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar imeweka jitihada zake za kuweza kuwafundisha vijana jinsi ya kuweza kutengeneza milango hii ya asili ya Zanzibar ili vijana waweze kurithi utamaduni wetu na hata pia kupata ubunifu wa kuweza kuiboresha ile ambayo kidogo imeharibika. Kwa hiyo mambo ni mazuri kabisa, mtazamaji, tujifunze jinsi ambavyo chuo hiki kinavyoweza kuendeleza taaluma hii kwa vijana.
Kihindi, milango ya Kiarabu unakuta nakshi zake zinakuwa kubwa kama unavyoona huu. Huu ni mlango wa Kiarabu, yaani ile asili yake Waarabu ndio walikuja na nakshi aina hii. Sasa milango ya Kihindi unakuta uko katika design kama hii. Tofauti yake unakuta ile pale kubwa, hizi unazikutia ndogo ndogo. Unaona hii ndogo ndogo, ukiangalia hii na ile unaona tofauti. Kwa vile hii ni nakshi au carving ya Kihindi. Unakutia ule pale, unaona kile kichwa chake hichi kiko square. Kwa vile huu tutauita mlango wa square. Mlango wa square. Hakiko curved. Hakiko round. Baina tofauti ya huo na huu, huu unakutia uko round. Kichwa chake kiko round. Kwa vile hii ni tofauti kubwa katika hii milango ya nakshi.
Kwa sababu hii kazi inapendwa na watalii ambayo wanaingiza pato la kiuchumi hapa Tanzania, kwa sababu watalii ni moja njia ya kuingiza fedha hapa nchini kwetu. Natamani kuwa fundi mkubwa baadaye, niingize fedha za Kitanzania hapa kwetu kupitia watalii.
Hapa niko kama mwaka 23 kuanza kufanya kazi hii. Na hii nafanya kazi naona ni kama kazi ya kawaida. Kazi yoyote ile ni kazi. Kwa kipindi nilichokuwepo hapa naweza kutengeneza mlango mzima peke yangu.
Mtazamaji, milango hii imebuniwa kwa nakshi mbalimbali, lakini miongoni mwa nakshi hizo pia ni ujumbe ambao ulikuwa ukiwekwa kwenye milango kuashiria ama kutoa ujumbe fulani kwa watu ambao wapo katika maeneo hayo. Ujumbe huo ulikuwa unaandikwa kwa lugha kama vile Kiswahili, Kihindi na hata Kiarabu, kama mlango huu unavyoona ambao una umri wa miaka zaidi ya 250. Ujumbe uliowekwa katika mlango huu ni aya ya Qur'an ambayo imeandikwa kwamba Mwenyezi Mungu ameiteremsha Qur'an kama shufaa ama tiba ama ponyo kwa wanadamu.
Maandishi, kuna maandishi tofauti. Kuna maandishi ambayo yanaandikwa tu kama maandishi na kuna maandishi yanatumika kama aya za Qur'ani ili kuleta ujumbe. Aidha nyingine zinakuwa kama ni dua, nyingine zinakuwa ni kama ujumbe wa kumuongoza yule mtu ambaye anasoma. Kwa mfano kama ile bismillah, ina maana kwa imani yetu Waislamu ni kuanzia kuingia kwa kumtaja Mungu. Alafu kuna kama aya inna Allaha ma'a sabirina, pia unaweza ukaikuta kwenye mlango na nyingine. Sasa ile inaleta ujumbe kwamba watu wasiwe mbali na imani ya Mungu, kwa sababu wanapata wakiegemea kwake yeye, ina maana mambo yao yatakwenda vizuri kwa subira. Kuna hadha min fadhli rabbi, pia unaweza ukaikuta kwenye mlango, ni kwamba hii ni fadhila zake Mwenyezi Mungu au ni yani matengenezo yake Mwenyezi Mungu. Nakuja kama.
Ukifika Mji Mkongwe, miongoni mwa vivutio ni milango ambayo imetengenezwa inatumika kwa ajili ya biashara, na milango hii katika historia ni ya Kihindi na ubunifu wake imegawanyika katika sehemu nne na imetengenezwa kama hivi mtazamaji unavyoona, inapendeza na kuvutia na ni mizito, imetengenezwa kwa mbao madhubuti ambayo mpaka hivi sasa bado ipo, inapendeza na kuvutia. Huu ni Mji Mkongwe na huu ni urithi wa milango ya Zanzibar.
Matarajio yangu yani nilikuwa ndio hivyo, kwa fundi wa kutengeneza vitu tofauti Mfano makabati, milango, matarajio yangu ya Zanzibar Doors.
Na hii panel ya bar hii ni Arabic textile ambayo ni Washirazi walikuwa mainjinia wanajenga milango hii. Wana hizi panel, kuna nyingine za knob flowers, kuna nyingine za grass. Kwa hivyo ni yote ni kuweka decoration. Kwa hivyo kuna nyingine wanatumia steel, kuna nyingine wanatumia copper. Lakini vile vile zina umadhubuti. Halafu kuna identify ya kuna male and female, kuna mlango jike na mlango dume, inategemea na cheni. Ukiwa cheni moja single, mlango dume. Ikiwa 2 3, mlango jike. Kwa hivyo inategemea. Halafu la pili, kulikuwa kuna cheni nyingine ziko juu, haziko chini, kwa sababu watu wengine walikuwa warefu. Wana mita zaidi ya mita 7 8 juu. Kwa hivyo walikuwa wao wanatumia ya juu. Wengine wana agree, wanakubaliana, watu wafupi wanatumia chini, inakuwa kama ni lock. Kwa hivyo sheria yake, ukiona umefungwa huu mlango, watu wamelala, we kwa hivyo wewe ugonge. Ukiona kimya uondoke, kwa sababu wenyewe hawapo. Lakini ukiona umefunguliwa mmoja mmoja wazi, vile vile wapo, lakini vile vile una haki ya kugonga, kuuliza uruhusiwe. Kwa sababu ilikuwa ni nchi ambayo ya amani, kwa hivyo mlango unaweza ukaachwa wazi, lakini sasa hivi kumebadilika, hauwezi kuachwa wazi, lazima ufunge, una lock. Kwa hivyo kuna lock nyingi.
Like it's a nice experience. Yeah. Like to see this beautiful thing like this. I'm experiencing my first time I've been here. Yes. It's the first time I see this kind of a door. Yeah, it's my first time. I haven't seen it somewhere else.
Hizi kazi zetu hizi za milango ya carving tayari tumefanya nchi nyingi tu. Tumefanya kwa wakati wa utawala wa Babangida, kaja kachukua hapa mlango wa carving, na miongoni waliokwenda kumfungia alishiriki fundi hapa huyu, alikwenda mpaka kule na akafunga mlango. Pia vile vile yuko mwenzake huyu sasa hivi kidogo kapata maradhi hayupo, alikwenda Kenya wakati wa Rais Moi. Pia vile vile tulienda kumfungia mlango kutoka hapa hapa Mikunguni. Tumefunga milango Japani, ila hatukwenda sisi, lakini ni kazi yetu. Tumefunga milango Marekani, Spain tumefunga milango vile vile, hatukwenda sisi, lakini kazi yetu imekwenda na iko. Italy pia vile vile kutoka hapa hapa Mikunguni kazi yetu ipo.
It is very interesting to see what's going on in Stone Town. It is a completely different culture for us, and I'm going to the worship places as well. I would like to see some worship places because that is what my doctoral thesis is about, different worship places. And I've learned that there are more Muslims here than Christians, so I would like to work on that and see. But this is gorgeous. This is the most beautiful artwork that I've ever seen.
Na India milango hii zaidi wanatumia kipindi cha jua kali, kipindi cha kiangazi. Wanyama wakali wanaingia katika vijiji, wanapoingia katika vijiji hasa wanyama aina ya tembo. Kwa hiyo wanapoingia tembo hawezi kwenda kusukuma ukuta. Kawaida wanakwenda kusukuma mbao sababu ni laini na rahisi kusukuma. Vipi watailinda mbao? Kwa hiyo watailinda mbao kwa hizi ncha kali ambazo tunaziona hapa. Kwa hiyo hizi ncha kali ni kwa ajili ya kujikinga na wanyama wakali aina ya tembo. Yeah. Huu ni msikiti ambao umejengwa mwaka 1907, ni msikiti wa Aga Khan. Lakini hatuwezi kuamini kwa sasa hivi vijana walio wengi sasa hivi ukimwambia kwamba enzi hizo mlango ulikuwa ni ngumu kumiliki tofauti na jengo. Kumiliki jengo ilikuwa ni rahisi kwa sababu watu kipindi hicho hakuwa na shughuli nyingi, hakuwa bize. Kwa hiyo ilikuwa unawaomba watu kuja kujenga nyumba yako, mwisho wa siku unawapa chakula, unawalisha, basi watu wanaridhika. Lakini mlango ilikuwa ni hali kumiliki kwa sababu watu wanaringia kuwa na mlango mkubwa. Vile vile ilichukua muda Kulingana na hizi carving ambazo tunaziona, hizi carving inaweza kuchukua kipindi kidogo, kwa uchache inaweza kuchukua kama miezi miwili, uchache miezi miwili. Sasa leo hii ni rahisi kumiliki mlango, sio nyumba. Kwa hiyo maisha yamebadilika. Kwa hiyo tujivunie kuwa na urithi wa milango hii na tuendelee kuilinda na kuitunza milango hii.
Kuwa na mlango mkubwa ilimaanisha nini?
Kuwa na mlango mkubwa kipindi hicho inamaanisha utajiri au ufahari vile vile. Unakuta mtu kwamba yeye japo kuwa hana uwezo, lakini ilibidi ajibudget katika maisha yake ili aweze kumiliki mlango mkubwa kuonesha utajiri wa familia yake.
Historia inaonyesha kwamba mji mkongwe ulianza kushamiri mwanzoni mwa miaka 1800 na vile vile milango ya kale ina umri kati ya miaka 200 hadi 300. Ukiangalia uwezo ama ujuzi ambao watu wa zamani unaweza kusema labda walikuwa na akili sana ama walikuwa na uwezo sana. Ukiangalia kazi ambayo ilikuwa inafanyika na vifaa ambavyo walivyokuwa wakivitumia, kazi imeonekana nzuri na imependeza. Bila shaka leo tumetalii kwa pamoja na umeshuhudia jinsi milango ya Zanzibar inavyovutia na inavyovutia watalii kutoka maeneo mbalimbali duniani. Mimi ni Fatuma Matulanga na hii ni TBCsafari. Usisahau basi kusubscribe YouTube, usisahau kugonga like ili uweze kupata vipindi vyetu vyote vinavyokuja mara kwa mara.